You are like a wave. Why? Because your conversation is not stable. Yanayoendelea yanakuamulia cha kusema. Events that are happening zinabadilisha usemi wako kila saa. That's why mahusiano yako sio stable, fedha yako sio stable, uchumi wako sio stable, progress yako sio stable. You are like a wind. Ndio maana Yakobo alimwambia mwanae, you are unstable as water. Kwa sababu water haikaagi concrete. Lazima ifanye hivi. Ina move unstable. Why? Because there is always a wind inakuja kuchukua. Sasa mtu asiye na imani anakuwa kama mtu achukuliwaye na upepo. Ni Yakobo amesema hayo maneno, si ndio? Imani yako ndio ikufanye uongee aina fulani ya maneno. Usiongee unachokiona, ongea imani yako. Speak your faith. Speak what you believe, not what you see. Ndio maana nimeanza kukuambia hivi, ota ndoto kubwa kubwa and then involve God in it. Hapo ongea. Na niwaambie shetani alivyo. Shetani anacheza mchezo huu hapa. It is always heavy to speak positive on yourself. It is always heavy. Ndio maana ninapokuja kwenye muda wa ibada, take it serious because that's the only place you can force yourself until it flows. Unajua, have you noticed kuna time unakuja kwenye ibada, you are very heavy. Yani barabarani huko umeshindwa kujitamkia positive mwenyewe. Njiani umeshindwa kujitamkia positive mwenyewe, lakini